Sana mpaka akauzwa. Jaribu kuimagine unauzwa na ndugu ambao umezaliwa na wao, yaani wanachuki na wewe mpaka yaani wanawaza huyu sasa naye amekuja get together nyumbani kufanya nini? Yaani ukiwa hauko wanafurahi kweli, ukiwa haujasikika hata hujapiga simu wana raha sana, lakini saa ile wanasikia simu inalia, wanasema tunajua ni kuflash, anataka kuomba pesa, tunajua matatizo yake hayaishi. Lakini nataka nikwambie hivi, haijalishi yale unayoyapitia leo hii, haizuii kusudi la Mungu kutimizwa juu ya maisha yako. Ni kweli wamekuroga sana, ni kweli wamekuonea sana, ni kweli umegonjeka sana, lakini nataka nikwambie, haijalishi unavyokupitia, Bwana anakutengenezea njia pasipo na njia. Ninaona mlango wako ukifunguliwa, ninaona mahali ambapo unaweza kupenya ukapenya mafanikio yako kwenye njia zako. Kweli wamekuonea sana, kweli wamekuroga sana, ya kwamba pale ambao umepitia ni muda tu, ni muda tu, ni muda tu, ni muda tu, maana Bwana anakupeleka mbali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Makofi kwa Bwana Yesu, makofi kwa Yesu. Amen, amen. Kaa kwa jina la Yesu. Kwa hivyo ukiwa na nyota asiyekupenda huwa anapanga kukuua. Usione ati haipo, inakuanga tu. Na mimi naomba hivi ya kwamba waone nyota yako iking'aa, nyota ya biashara iking'aa, nyota ya iking'aa, nyota ya mafanikio iking'aa, nyota ya masomo iking'aa, nyota yako iking'aa, iking'aa, iking'aa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Majeshi, majeshi, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatangaza leo, nyota yangu ing'ae, nyota yangu ing'ae, katikati ya watu ing'ae, kwenye biashara ing'ae, shuleni ing'ae, hospitalini ing'ae, kanisani ing'ae, kwa jina la Yesu. Sasa tuangalie jinsi wachawi wanavyoimba nyota za watu. Watu wanasema nyota zinaimbiwa, lakini zinaimbiwa imbiwa namna gani? Leo naona kuna mtu hapa, nasikia rohoni, Roho Mtakatifu anasema kuna nyota ya mtu ambayo imechukuliwa, na asubuhi ya leo lazima irudi, lazima irudi, lazima, lazima, lazima irudi kwa jina la Yesu. Wachawi wanaweza kuiba nyota za watu namna gani? Tunataka tuangalie. Number 1, nyota inaweza kuimbiwa kwenye saluni, kwenye saluni ya nywele, ama hata kwenye kinyozi za nywele. Umeenda saluni unataka kunyolewa, ama unaenda kutengenezwa, kumbe kuna wachawi wamekaa pale wanasubiri tu, wanaona hii nyota hapa lazima ibaki. Kwa hivyo nyota inaweza kuchukuliwa kwenye saluni ama kwenye kinyozi cha nywele. Mathayo 12. Mathayo 18, sio 12, pole. Mathayo 18. Leo tunataka tujifunze zaidi ndio tuweze kuwa maisha mazuri kwa jina la Yesu. Mathayo 18 na mstari wa 20 imeandikwa, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Ikiwa wanaweza kukutanika wawili au watatu kwa jina la Bwana, anasema nami nipo katikati yao. Kwa hivyo manake ni nini? Ya kwamba wanaweza wakakutanika wawili au watatu, sio kwa jina la Yesu, lakini kwa jina la kuiba nyota, kwa jina la kuchukua nyota ya mtu kupitia nywele, ya kwamba ameenda saluni anaanza kutengenezwa nywele, wewe malizia, huyu mwingine ashikilie pande hii, huyu Maanake nini? Nyota imeenda. Siku moja tukawa tuko kwenye mkutano, naombea binti fulani, tunaombea binti fulani, tulikuwa tumeenda mahali panaitwa Arusha, na kuna binti pale alirudishwa, tukawa tunamhoji. Binti akasema, ni binti mtu mzima sasa hivi, kubwa kweli, kama huyo ambaye anachukua kamera, lakini binti analia, anasema jamani, nataka nirudi shule, nataka nirudi shule, nataka nirudi shule. Tukamuuliza, wewe unayetaka kurudi shule, unataka kurudi shule wapi? Akasema darasa la tatu, standard 3. Tukamuuliza aje? Akasema nimecheleweshwa sana. Hey, nimecheleweshwa umekuwa wapi? Akaelezea vile alienda saluni, alienda kinyozi, akawa anatengenezwa nywele, na akasema tangu siku hiyo nikalala, sikujua nini ilifanyika, lakini sasa hivi ndio nimeamka na nimechelewa kwenda shule. Hey, baada ya miaka 3 ndio anakumbuka anatakiwa kuwa standard 3. Maanake nyota ikichukuliwa unakumbuka yote, yaani unasahau maisha yote. Nyota ikichukuliwa, hata ukipewa biashara, mtu akupea 1 million, akwambie dada, vile unapenda biashara namna hii, milioni ndio hii, enda uweke investment, fanya biashara, hafanyi kitu. Ndio hivyo sasa. Majeshi, majeshi. Yaani huwezi ukajisaidia maishani. Kujisaidia maishani kunalingana na nyota ya mtu. Mtu yeyote akiwa hana nyota, hata umchukue hivi umweke kwenye mali nyingi na utajiri, umwambie kula na unywe na uendeleshe hii utajiri iwepo, hawezi. Kwa nini? Hana kusudi, yuko tu, yaani yuko tu, hana chochote. Na ndio unaona hawa ndugu zake Yusufu walikuwa na uwezo wa kuchungulia machoni kwenye ulimwengu wa roho, wakaona huyu atakuwa kiongozi wetu, ni mdogo lakini atakuja kututawala. Ukifuatilia usome kitabu cha Mwanzo vizuri, utapata baba wanamuuliza, kwani wewe utakuja kututawala? Manake ni nini? Ya kwamba huyu kwa sababu ako na nyota ya utawala, akiendelea tu atakuja kuwa mtawala. Na mimi naamuru kwa jina la Yesu, anayejaribu kuzima nyota yako isizimike, ung'ae zaidi, ung'ae zaidi. Wanaoogopa kutawaliwa, utawale wao, uwaongoze wao na ufanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nyota inaweza kuimbiwa kwenye sala ama kwenye kinyozi. Kwa unafikiria ninanyolewa tu, lakini kumbe wana uwezo wa kuimba. Manake wananyoa tu, baadaye wanajifanya usiku unanyolewa ile huna shughuli na ile nywele imenyolewa, si ndio? Ama unakuwa na shughuli kusema nipangie hii nywele yangu niende nayo. Huna shughuli. Hayo wengine umechana chana na kichana unaacha pale tu. Huna shughuli. Yaani unachomoka unaenda, kumbe aliyebaki anachukua ile nywele anafunga funga na kakitambaa anapeleka kwa mtaalamu. Akipeleka pale anasema huyu nyota yake inang'aa sana, ya inafii. Ana uso wa mvuto sana, kila mahali akienda anakubalika. Nataka hiyo nyota ya mvuto ije kwangu ndio niweze kuongeza biashara. Nakwambia utakipata yani. Nyota ikiondoka ndio kwa heri. Majeshi, majeshi. Unaona kuna mabinti wengine anasmile lakini unaona kama analia. Yaani kutofautishi anacheka ama analia. Kwa nini? Nyota ya mvuto haipo. Yaani yuko tu yani. Unamuuliza, hey, si ufurahie. Yaani usokali yani. Kwa nini nyota haipo, imeondoka? Sema kwa jina la Yesu, leo naitaka nyota yangu ya mvuto kwa jina la Yesu. Kitabu cha Yohana 10 mstari wa 14 imeandikwa hivi: haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe uzima, kisha wawe nao tele.
Huyu ni Yesu. Ni kweli wameimba, lakini Yesu anasema ya kwamba alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Ni kweli wameimba, ni kweli wamefunika nyota yako, lakini adhuhuri ya leo nyota hiyo ambayo wamechukua lazima irudi. Naona nyota ya binti ambayo ilichukuliwa miaka 2 iliyopita, leo lazima irudi. Naona nyota ya mtu ambaye alienda kuwekewa huku ikachukuliwa, leo lazima irudi. Naona nyota ya binti ambayo alienda mahali kuchanachanwa, nyota ikaondoka, lakini leo kwa jina la Yesu Kristo lazima irudi, kwa jina la Yesu Kristo lazima irudi. Sema lazima irudi kwa jina la Yesu. Nyota pia inaweza kuchukuliwa kwenye maduka ya urembo. Maduka ya urembo yale. Ndio unaona wanawake wengi tunanjaanga kule kwa nini? Kwa zile kuna moja inauzanga tu vitu za nini kule town. Na ziko kila mahali. Sema mimi napenda kwenda duka fulani kwa sababu ndio wanauzanga product zote. Sio kila kitu. Kienda mpaka unapata product hata za meno huko. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 31. Wakorintho wa kwanza 10 na mstari wa 31. Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Manake ni nini? Ukipewa kitu ni lazima ukiombee kwanza katika jina la Yesu. Chochote unachokiletewa, iwe wigi, chochote wanachokubariki nacho. Ati mtu amekuja na shati smart, amekwambia hii shati naona nikubariki mchungaji, ama hii kitu nimeona nikuletee, ama hii mkufu nimeona nikuletee, hii chaini nimeona nikuletee. Usithubutu kukivaa kabla ukiombee. Kiombee kwanza katika jina la Yesu. Kufanya hivyo inaondoka. Kuna wengi ambao zinachukuliwa hata kwenye boutiques. Unanunua kitu lakini ile boutique kumbe imewekwa pale strategically. Kuna biashara ambazo zimewekwa strategically kwa ajili ya biashara ya kuchukua nyota za watu. Yaani unafikiria imewekwa pale ndio watu wanunue, lakini iko pale specifically. Ndio naona kuna watu ambao hakuangi, yaani hakuwa na mpango tu. Hakuwa na mpango wote wa kununua kitu, lakini kwenye kupita pita akaona hii ni duka linauza nguo nzuri, anajipata ameingia. Vile aliingia hajui, lakini ndio ameingia ndani, alafu unapata amenunua linda ama sketi. Ile sketi ukimwambia baadaye akishaondoka na ameinunua pesa mingi kweli, akishafika nyumbani anasema sasa wacha nitoe zawadi yangu nijaribu. Anajiuliza, ni mimi nimenunua kweli? Nilikuwa na akili kweli nikinunua hii? Kwa sababu ile nguo hawezi akaenda nayo hata shambani haiwezi. Yaani sketi sio sketi, linda sio linda, anaikuja kuja na hasira anaweka kando, anasema nitabariki mtu. Utabariki nani na kitu ambao wewe hupendi? Manake kuna mashetani specifically, majini yamekaa pale, mashetani wa chuma ulete, kazi yao ni kuvuta watu tu. Yaani uko pale unavuta, unasikia kitu inakwambia ingia ufanye shopping. Na ulikuwa umeenda kununua chakula, siku hiyo watu hawakuli. Sasa unanunua sukuma na ugali na ulikuwa umepewa pesa mpaka ya shopping ya wiki. Kwa nini? Shakoniwa pale. Manake kuna mashetani kazi yao ni kuweka strategically kwa ajili ya hiyo kazi. Kwa kuna binti fulani ambaye alirudishwa, alikuwa anatoa ushuhuda akasema ametoka kwenye duka. Na ulikuwa unafanya nini? Kwa tunauza wigi na cosmetics. Wigi na cosmetics na vitu za urembo. Kazi yako ilikuwa wapi? Kazi yangu ilikuwa tu kuuza, yani kusmile. Lakini uko pale ila haumuoni yani. Naongei na wewe. Hata kuna watu yani maisha haya yapo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usiamini usiamini yapo tu. Maana kuna biashara zimewekwa kama chuma ule. Kazi ni kunyopoa nyota za watu, nyopoa nyota za watu, nyopoa nyota za watu, mpaka yani unapata mtu ambao Jiulize, huyu Mungu ambaye amekubariki na miezi miwili mpaka umetajirika imekuwaje? Pia ndio Bwana hivyo. Kumbe nyota za watu zimemezwa pale. Leo tutawashughulia, kila tutawapiga na tutawanyang'anya nyota kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao wanafanya biashara za kuchukua nyota za watu ili wajenge manyumba, ili waanzishe makampuni, lakini leo tutawanyang'anya nyota zetu na maisha yetu yatanyoka kwa jina la Yesu. Nyota zinaweza kuchukuliwa pia. Kwa hivyo sasa ni vizuri unaombea kitu kabla ukitumie. Iombee katika jina la Yesu, kisha unakaa, au unaweza ukakitumia ama unakivaa ama unakitumia kwa njia yoyote. Hata kama umejenga nyumba usiingie tu. Nimetafuta nyumba sasa nataka kwenda kukaa. Nimejenga nyumba, usiingie ukae tu. Inaweza kuwa ni eneo la wachawi la kuangia. Hiyo ndio madhabahu yao ya kuchezea muziki. Nalala pale hujaomba, alafu unasikia usiku tu ting ting ting. Muziki inaendelea pale, lakini wewe umelala unafikiria ni bedroom. Kumbe madhabahu ya wachawi ya kucheza muziki zao, ngome zao. Kupata magonjwa yaishi pale. Kuna watu walihamia maplot, tangu tu aingie tu mikosi ikaanzana na yeye. Kwa nini? Ile eneo halijakaa vile unavyofikiria, lina mambo yake. Kwa hivyo hata ukihamia kwenye nyumba mpya, hata kama ni biashara unaweka kwenye eneo mpya, omba kwanza kwa jina la Yesu Kristo. Ufanye hivyo utakuwa salama. Usiwe mwepesi mwepesi, ama unaenda kwa hoteli umeletewa chakula na umeanzana naye, utaenda majeshi majeshi. Kwa nyota inaweza kuchukuliwa kwenye maduka pia ya urembo. Nyota pia inaweza kuchukuliwa kupitia mikusanyiko ya tamasha. Nyota inaweza kuchukuliwa kupitia mikusanyiko ya matamasha. Maanake ni mahali ambapo kuna sherehe, pate, kwenye pate pate hivi. Hiyo ndio mikusanyiko ya matamasha. Pengine kuna mandoa, kuna ndoa, sherehe kubwa. Vitu kaa hizi nyota huwa zinachukuliwa sana. Kuna watu wanakujanga pale sio kwa sababu amekuja biashara nyingine. Kama wale watu wanaendanga mazishi. Alafu yeye nafikiria ni part of the bonus, kumbe amekuja kuangalia jeneza linakaaje, ndio usiku alikujie. Wapo hivyo. Hivyo hivyo ndio hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa pili 6. Wakorintho wa pili 6 na mstari wa 14. 2 Corinthians chapter 6 verse 14. Imeandikwa, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Be ye not unequally yoked together with unbelievers, for what has righteousness with unrighteousness, and what communion has light with darkness? Manake ni nini? Mungu anatupea tahadhari hapa ya kwamba tusifungiwe nira. Watu wako, unajua kwenye sherehe, yani kama harusi, huwezi ukazuia watu kuja, si ndio? Hata kwenye harusi watu mbalimbali wanakuja, lakini hata hujawakaribisha, lakini ene hao watakuja tu. Wengine umewakaribisha, lakini ene hao sio wasafi, wamekuja ni ya fulani. Lakini Mungu anasema hata wakija usifungiwe nira pamoja nao ambao wasioamini kwa jinsi isiyo sawa sawa. Manake mtu anaweza pia akakuwa ako yoked ama amefungiwa nira na wao. Yani ako yoked, yani ni kama yani wana urafiki ambao kwa kawaida yule mtu hajaokoka. Manake yule mtu ambaye yuko hivyo anaweza akakupangia atakuchukua nyota. Pengine wewe ni mwanabiashara mzuri, mnashindana na wao pale, mnafurahi mpaka umejisahau ya kwamba wewe umeokoka. Nyota inaweza ikaenda pale. Lakini wanaona mbona huyu anafanikiwa sana kwenye biashara yake? Mbona anafanikiwa sana kwenye nyumba yake? Mbona watoto wake wanafurahi sana? Mbona ndoa yake ina amani? Anajua hapa kuna kitu, anaanza kuleta mambo ambayo haitakiwi kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ya kufungiwa nira na wale wasioamini. Yesu akasema hivi, adui wa mtu ni yule wa nyumbani kwake. Kwa hivyo yule unayefikiria ni rafiki, unafikiria ni mtu wa familia, ndio anaweza akakupangia hii mambo. Ndio anajua vizuri huyu mtu tangu kijijini tulipomzaa ilikuwa hivi, na tukichungulia rohoni tuna uwezo wa kujua ya kwamba huyu atatutawala siku zijazo. Tuna uwezo wa kujua huyu akianza biashara, kwa sababu hata huku nyumbani alikuwa anauza kioski ya mama na inafanikiwa, na wakati mwingine ambapo pale hafanikiwi, tuna uwezo wa kujua akienda kule aweke biashara atafanikiwa. Kwa hivyo anaanza kuandama. Lazima ujue ya kwamba adui wako na nia yao ni nini? Ni kuchukua nyota tu, hawana mambo mengine. Wanafurahia wakati unalia, wanafurahia wakati hauendelei vizuri. Kwa hivyo wakipata njia ya kuchukua nyota ya mtoto wako ya masomo ama yako ya mafanikio, wataichukua tu. Baadaye utabaki ukiwa una furaha. Nyota inaweza kuchukuliwa hata kwenye chakula. Chakula tu, yaani kwenye tamasha tunafurahia chakula imeletwa, hey, ni buffet, ni buffet, lakini kumbe imetegwa pale specifically nyota ziondoke pale. Imetegwa pale ni vinywaji specifically, ili ukinywa tu ndio kwa heri mwalimu, nyota imeondoka, nyota ya afya imeondoka, nyota ya mafanikio imeondoka, unabaki bila chochote. Kumbuka siku moja kuna binti tulirudisha hapa, na sijui kama mnakumbuka mwaka uliopita kuna binti tulirudisha hapa, na hiyo binti alifurahisha sana baadaye, lakini namwombea piga piga piga, njoo njoo njoo. Baadaye alisema alinunuliwa kiatu. Kiatu kuna baba na mchongo, kiatu. Kupitia kiatu ndio nyota inaondokanga hivyo. Anajaribu hii kazi, anafukuzwa, anaanza hii, hafanikiwi. Kwa nini? Nyota inaweza kuchukuliwa kwenye tamasha. Yaani unaona, tumfurahishe huyu, tumletee kitu, analetewa zawadi. Zawadi inaletwa ndio kwa heri yani. Kwa ile zawadi aliyeilete ishanuiziwa, manake washaenda kwa mganga ama kwa mtaalamu ule wa nyota, wakasema ile zawadi sasa ikapelekwa pale, ikatamkiwa maneno. Ndio kuna nguvu kwenye maneno eh? Ikatamkiwa maneno ya kwamba hiyo akivaa tu hiyo tai. Haleluya. Saida anasema na niko smart, ndio nyota inaondoka hivyo. Kweli unavaa tai na tai inaondoa kile kingine ambayo ni cha thamani kuliko tai. Maanake ni nini? Chochote unachokiletewa kabla hujakitumia, ama iwe pete, ama iwe kichana, ama iwe kiatu, ama iwe suti, chochote ambacho unakiletewa kiombee kwanza katika jina la Yesu. Usivae tu. Nilienda sokoni nikapata vitu nzuri nzuri zimeandikwa nikachukua hii. Kwa unaanza kulala tangu siku hiyo. Yaani watu wako kwenye mkutaniko, wewe yani ndio unalalama tu yani. Unajaribu kukaa macho mwezi. Tangu siku hiyo yani unajipata unalala. Kuna watu ukiwasikia, yani mimi nimesikiza watu wengi sana. Sasa mtu anakuambia unajua mimi nilienda kwa hoteli nikaagiza chai. Lakini kumbe ile uliletewa pale ndio kwa heri. Kaletewa yani alikuwa na njaa akanywa haraka haraka, na tangu siku hiyo akifika nyumbani anajipata anasinzia. Asubuhi anasinzia, saa 4 anasinzia, saa hata akilala masiku 4 mfululizo bila kuamka atasinzia tu. Kalazwa yule, karogwa yule. Lazima ujifunze kuombea chochote unachokipata. Na kwenye tamasha ama hata kwenye mazishi ni vizuri kuwa mwepesi, usikuwe na haraka ya kula kula vitu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usikuwe na haraka haraka, yaani ni mazishi, unajua ni ya mjomba. Ya mjomba. Achilia macho iliyochinjwa ya hiyo ng'ombe, walisema nini waliochinja? Jiulize kwa nini wewe hukuitwa kuchinja? Singeitwa angalau ukae pale ili ng'ombe inapochinjwa uitakase kwa damu ya Yesu, kwa sababu unanena kwa lugha. Lakini ukienda kudhubutu anakwambia wewe, kulingana na mila na Na vijana, inachinjwa na nani? Watu specifically. Lazima fulani awepo ndio ichinjwe, na fulani na fulani, hao ndio wanajulikana. Unauliza, kwani kuna mabadiliko gani? Pia hapana. Unajua wamekuwa wakituchinjia tangu tukiwa watoto. Fuatilia kila mji ambao nyumba ambao wamechinja, unapata kijiji mzima ameinamishwa hadi kalili lao, hakuna mtu anaweza akaamua. Kwa nini? Nyota zote zishakusanywa na hao wachinjaji wachawi, zinanena kwao. Unapata familia zao zinaendelea tu, watoto wao wanaenda ng'ambo, lakini mko pale mnasema, unajua ni mjomba, unajua ni shangazi. Lazima ujue kwamba nyota inaweza ikaibiwa. Sema pigwe, sema pigwe. Hata usipowapiga watanyokoa, watachukua tu. Unaona sisi hatuwahurumii, tunawapiga, tunawafuata kwa nyumba zao, awe nyanya mchawi, awe shangazi mchawi, awe babu mchawi, awe mama mchawi, kama ni mwizi wa nyota, nasema hivi, apigwe, apigwe, apigwe kwa jina la Yesu. Nyota inaweza kuibiwa kwenye makusanyiko ya matamasha, kwenye chakula inaweza, kwenye vyakula inaweza, kwenye vinywaji, huko tu kwenye sherehe ambayo mnafurahia furahia, kwa sababu kuna wengine pale wako rohoni sana, kazi yao ni yule ako na nyota ya kinywa, akiimba tu unasikia yani kuna uwepo fulani ambao unashuka, anasema iende ile kwangu. Anaangalia tena macho ya yule vile ina mvuto vuto, anasema yule angalau angekuwa binti yangu, anachukua anajiwekea kwake. Wengine tunaona tuko na mamisi Kenya ambao ama ni mamisi World ambao hawaeleweki, yani haeleweki. Nimesikia ni Miss World, lakini angalia vizuri, yani piga majeshi vizuri, mchungulie vizuri, utashindwa. Na huyu alichaguliwa na nani sasa? Miguu sio miguu, yani sura hata ndio usiseme, haeleweki yani. Lakini yani unasikia tu unasema ni mrembo huyu, yani awe Miss nani yani? Miss Africa. Lakini kumbe ashaenda, yani ameshajua siri za rohoni, akasema nipewe nyota ya kuonekana napendeza, nipewe nyota ya ushawishi kwenye kinywa, nipewe nyota ya mvuto, nipewe nyota ya kuliso. Akishapewa hizo nne, nakwambia akishaanza kuongea jambo pale, mtu wote mnasema tu ndio, ndio. Unaona ni kama ile ilikuanga ya yes and no, yes no kwa bunge. Ni kama wewe unaunga mkono sema yeah, yeah. Yaani hakuna mtu anasema no. Kwa nini? Wanainamisha wote, wanaimba wimbo moja. Kwa nini? Nyota ishaenda. Kwa hivyo baadaye unaanza kujiuliza, na huyu kweli Miss World hata kama wanachagua wanafanana hivi. Unaangalia si hata yule anakaa kuliko huyu. Sura sio sura. Yaani kama sio mirocho, lakini unaambiwa ndiye alikuwa Miss Africa yule. Sema wapigwe. Nyota inaweza kuchukuliwa kwa njia ya kunyolewa nywele wakati wa usiku. Nyota inaweza kuchukuliwa kwa njia ya kunyolewa nywele wakati wa usiku. Waefeso, kabla tusome maandiko, unapolala unapata umenyolewa kichwa pande moja. Manake ni nini? Tunao mimi nimekuwa majeshi. Alikuwa na katoto kakienda kulala, kako na kichwa mingi nzuri na nyingi. Ukiamka unapata kamenyolewa hapa, kamenyolewa huku, na kuona kakinyolewa. Siku moja tukaenda kuhubiri na huku sasa nikahubiri, alafu mama mmoja alinifurahisha, akaniambia, mchungaji, nataka unisaidie. Nikamuuliza, unataka usaidiwe? Lakini yani mama mwenyewe nywele pande hii haiko. Nikamuuliza, kwani wewe unanyoanga nywele pande moja? Inakaa umenyoa na wembe, kwa sababu hata yani hana hata kale kandogo hivi. Akaniambia, sio hiyo, mimi sinyoangi nywele, ninanyolewa kila usiku. Yaani akilala tu imenyolewa hapa, mara katikati, mara pande ya mbele. Kwa nini? Kwa hivyo wanaofanya hivi wanajua huyu mama ana kitu kubwa, anaweza kuwa na akili nyingi, kwa hivyo wanachukua nyota ya akili, nyota ya mipangilio, wanachukua wanaenda kupangilia kazi zao, na kweli wakipangilia wanaanza kufanikiwa. Lakini watu wengi wanasema maybe ni kawaida tu. Sio. Wanajikomfort. Unajua kama ni wanawake, unasikia watu wanajikomfort ati walikuwa wananyonyesha watoto nywele zikaanguka. Mbona hazijaanguka kwingine, zimeanguka tu hapo. Manake anaibiwa nywele huyo. Lazima upige na useme nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa. Sema nakataa kuibiwa nywele kwa jina la Yesu. Sema nakataa. Sema nakataa. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema kuanzia sasa, wanaoiba nyota kupitia nywele zangu ninawapiga, nawapiga, nawapiga, nawaponda kwa jina la Yesu. Maandiko inasema vaeni silaha zote za Mungu. Nataka nisome yote kuanzia mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Amen. Vaeni silaha zote za Mungu. Kwa Kiingereza inasema finally brethren. Finally. Be strong in the Lord and in the power of his might. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kumbe hila zipo tu. Kumbe hata kuibiwa nywele ni hila za kutajirisha wale ambao wanatumikia shetani. Kumbe hila zipo, msikose kuzifahamu hila zake, msije mkakosa kuzifahamu. Wale tumesoma msingi wa kiroho, msikose kuzifahamu hila zake, manake mwenye hila yule anajua nataka nitajirike. Unajua ufalme wa shetani unaendeleshwa na nyota, lakini nyota zile zinatoka wapi? Kwa watu wa Mungu. Kuna wachawi ambao unaona wamejenga mijengo mikubwa, yaani unapata mtu yani ana magorofa, lakini ukimfuatilia unamuuliza, bwana, siri yako ya kutajirika hivi ni gani? Anakwambia usijali, yani ni haso, ni kuhaso. Ni kuhaso. Kuna kilugha nilikuwa nasikia watu wakisema, walikuwa wanasema ya kwamba sijui ni kufanya nini? Kuna lugha ya mtaani inatumikanga kule, ambao wanajaribu kusema wana haso yani. Wanasema tunang'ang'ana. Lakini sio watu wa mtaani ya lugha za huko. Mtu anaweza akarogwa akiwa hajui wanasema nini. Maanake tunang'ang'ana yani. Unaweza mle tunang'ang'ana kwambia mimi yani kazi gani nyingine isipokuwa kung'ang'ana bwana ni kusomesha watoto. Lakini muulize unang'ang'ana kazi gani unafanya, hawezi akakwambia. Maanake mwizi wa nyota yule. Fuatilia vizuri. Fuatilia kajenga jengaje ghorofa zake tatu, kajenga jengaje biashara zake, kafanya fanyaje akanunua gari 10 za kupeleka manetu kule Saudi Sudani. Na wewe ulizaliwa mwaka moja na yeye, mkaenda shule moja, mmelelewa kijiji moja, hata ulisoma ulikuwa unafaulu kumliko yeye, alikuwanga kule nyuma, lakini leo tajiri wa kutupa. Unamuuliza Yesu, anakwambia unajua jambo la kuamuru ya mambo ya wokovu si mchezo, si mchezo wewe. Lakini Mungu tunampenda. Mungu tunampenda Fuatilia vizuri. Yaani mtu yeyote ambao hana Yesu ana mganga wake. Yaani mtu yeyote ambao hana Yesu, hata wewe kama huna Yesu na uko hapa huwezi kaa vivyo hivyo. Lazima una mganga Bwana. Ndio aweze kukunyoshea mambo. Ndio uweze kulala usiku. Asipokuwepo watakupindua pindua tu, watakuwangia wangia tu, watakuroga roga tu, watakubeba beba usiku tu. Lazima. Kwa hivyo mtu ambao hana Yesu awe na mtaalamu.
Tuwatie kwenye ulimwengu wa roho, tunataka tuwapige. Kuna majengo ambayo zimejengwa kupitia nyota za watu siku hizi ambao sio nyingi, zinazokuja zitaanza kuporomoka zenyewe. Kuna biashara ambazo zimejengwa kupitia nyota za watu wa Mungu. Leo hii mwaka huu kabla hujafika pale, naona biashara za kichawi zikiporomoka poromoka, naona magorofa ambao yalikuwa yamejengwa kupitia nyota za watu, wateja wakihama wote, na yule mtu akichanganyikiwa katika jina la Yesu. Shama katarababa. Shama katarababa. Ira katarababa. Rabo shakatarababa. Kuna nyota leo zinarudi kwa jina la Yesu. Kuna watoto wamekuwa wakifanya vizuri, lakini wakakutana na wataalamu wachawi pale shuleni, nyota zikaondoka. Leo naona nyota ikirudi ya mtoto wako, naona nyota ya uongozi ikirudi, naona nyota ya uimbaji ikirudi, naona nyota ya mtu ikirudi, ili afanikiwe kwa jina la Yesu. Shaka tarabu. Nataka tumtolee Bwana kwanza, kisha tutaingia kwenye kipindi cha kuomba kwa jina la Yesu. Shika sadaka yako ndio tumtolee Bwana sadaka zetu, fungu la kumi, nadhiri, malimbuko, sadaka ya kila aina ya shukurani ambayo tumeleta kwenye nyumba ya Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya. Baba Mungu, shika mkono sadaka yako na mkono wa kuume ukiwa umekaa, nataka niombe kwa jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, sadaka hizi nazipa jina. Kama vile hakuna sadaka kwenye Biblia iliyopelekwa madhabahuni ikakosa kupewa jina. Na sadaka hizi ambayo tumeleta nyumba ya ufufuo na uzima, nyumba inayoitanishwa na jina lako, naipa jina ya kwamba leo kupitia nyota fedha hii nazipa jina, nataka nyota yangu, nataka nyota yangu leo lazima irudi, na isigeuza ziwe silaha ya kumfuatia aliyeshikilia nyota na kumpiga na kumwangamiza na kuirudisha nyota yangu tena katika jina la Yesu. Mtu huyu anapokutolea na moyo wa kupenda, naomba ukambariki kweli kweli. Umesema lete zaka kamili kwenye nyumba yangu, hii kiwango chakula cha kutosha, na uone kama sitakufungulia dirisha za mbinguni na kukumwagieni baraka mpaka ukose mahali pa kuweka, nami nitakemea yule alaaye katika maisha yako. Asante Bwana Yesu unapotubariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mtu sema amen. Tumtolee Bwana tukiwa tumetulia kwa jina la Yesu. Anaweza Bwana wa mabwana,
Anaweza, anaweza Bwana wa mabwana, anaweza,
anaweza Bwana wa mabwana,
anaweza, anaweza Bwana wa mabwana, anaweza, anaweza Bwana wa mabwana, anaweza, anaweza Bwana wa mabwana, anaweza. Mungu wako ameinuliwa, Mungu wako, Mungu wako ameinuliwa, Mungu wako, Mungu wako ameinuliwa, Yesu, Mungu wako, Mungu wako ameinuliwa, Mungu wako Yesu. Atasema, atasema nimebarikiwa, watasema. Amen.
Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Naomba kila mtu tusimame sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naomba kila mtu asimame, mwenye miguu asimame. Kama huna miguu usijali, tutairudisha kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Nataka tuombe sala ya toba kwanza. Kila mtu funga macho. Tunataka tuombe rehema za Mungu katika jina la Yesu. Maandiko inasema ya kwamba ukisema huna dhambi wajidanganya mwenyewe na wala ukweli haumo ndani yako. Lakini tukiziungama na kutubu tutapata rehema. Sema Baba Mungu, sema Baba Mungu, naomba utulivu. Nataka utulivu sasa. Hii ni wakati wa muhimu sana. Naona watu wanatembea tembea, sijaelewa wanaenda wapi, wanatoka wapi. Omba utulivu sasa. Hii ni wakati muhimu sana ya maisha yetu. Kila mtu funga macho sasa, tuombe sala ya toba kwa Bwana. Sema Baba Mungu, sema Baba Mungu, katika jina la Yesu, naomba rehema zako, naomba msamaha kwa damu ya Yesu. Nisamehe Bwana Yesu dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Ee Bwana Yesu, nakuomba unisamehe na unitakase na damu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nakataa dhambi, nakataa dhambi, nakataa pia shetani na kazi zake zote, na ninaomba Bwana rehema yako iwe juu yangu kwa jina la Yesu. Unisaidie kuishi maisha ya kuchukia dhambi kwa jina la Yesu. Unisaidie Bwana kuishi maisha matakatifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Enda mbele za Bwana dakika moja, mwambie Bwana akusamehe, mwambie Bwana rehema zake ziwe juu yako katika jina la Yesu. Rima kataraboboshiyaraba yandorobokotolika yarabobo isharabobokotorika yaraba imokotorima yaraboboshiaraba yandoromomomomomokoshakataraba rikoboshakatarababa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema Baba Mungu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa navaa uwezo, navaa kinywa kisichobishaniwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninapanga vita kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na washambulia wote walioshikilia nyota yangu ya mafanikio, kama ilichukuliwa kwenye saluni au kwenye kinyozi, ama ilichukuliwa kwenye maduka kwa damu ya Yesu, ama ilichukuliwa kwenye makusanyiko ya watu, kwa harusi, kwa mazishi, shuleni, ama mahali popote tulikula au tukanywa kwa damu ya Yesu, ama ilichukuliwa kupitia zawadi, kupitia mavazi, kupitia nguo, kwa damu ya Yesu. Leo naifuata nyota yangu kama ilichukuliwa kupitia kunyolewa nywele kwa damu ya Yesu, leo naifuata nyota yangu. Sema naitaka nyota yangu, naitaka nyota yangu ya mafanikio, nataka nyota yangu ya elimu, nataka nyota yangu ya mafanikio, nataka nyota yangu ya utajiri, nataka nyota Nawaponda, nawaponda, nawaponda kwa jina la Yesu. Anza kuwashambulia waliochukulia nyota yako. Rakatarabababa, rakatarabababa, yandorobokotorukayaraba. Na wafuata leo walioshikilia nyota kwa damu ya mwana kondoo. Rakatarabababa, rakatarabababa, yandorobokotorukayaraba, rakatarabababa, yarabosakatarabababa. Leo navaa uwezo wa Mungu, navaa kinywa kisichobishaniwa kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Ni mama Shakatarabababa, omba na bidii kila mtu. Rikatarabababa, anza kuwashambulia walioshikilia nyota. Rikatarabababa, yandorobokotorikayaraba. Ulikuwanga na mipangilio, haipo tena. Ulikuwa unapenda kutumikia Bwana, ule kutumikia Bwana hakupo tena. Ulikuwa unapenda kutoa spichi, haipo tena, manake nyota imeondoka. Ulikuwa unafanya biashara unafanikiwa. Ulikuwa unaenda mahali ukikanyaga tu unakuwa na amani. Sasa ukienda mahali kwa nyumba ya watu unaanza kuwa na vurugu, anza kuwapiga, manake nyota ya miguu imeondolewa, manake nyota ya biashara haipo, nyota ya mpito haipo. Anza kuwapiga walioshikilia nyota. Rimamama rakatarabababa yandorobokotorikayaraba isharababababa irakatarabababa yandorobokotorikayaraba. Nachia moto wa Roho Najua kimbunga cha Bwana ikabaraba yarabababa rakatarabababa yarabababa. Na kituma kimbunga leo, na kituma kimbunga, kimbunga hiki ikabaraba ni neno la Bwana ikatarabababa. Omba kabili kila mtu rakatarababa. Kimbunga hiki kiletao mateka ni Mungu Roho Mtakatifu na kituma leo ikatarabababa yarakatarabababa irakatarabababa yangorobokotorikayaraba isharabababa. Na wapiga wote walioshikilia nyota, na waponda, na wapasua vipande vipande kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Rakatarabababa isharabababa yangorobokotorikayaraba irakatarabababa yangorobokotorikayaraba irakatarabababa. Leo naitaka nyota, leo naitaka nyota, leo naitaka nyota kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Naifuata nyota leo, naifuata nyota leo. Rakatarabababa makatarabababa irakatarabababa. Leo nyota lazima irudi, lazima, lazima, lazima irudi. Nyota yangu naitaka, nyota yangu naitaka, naitaka nyota leo, naitaka nyota leo. Rakatarabababa imakatara yandorobokotorikayaraba. Naitaka nyota leo kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Leo naitaka nyota, leo naitaka nyota. Ikatarabababa yandorobokotorikayaraba isharabababa. Na wafuata wote, wachawi wote, waganga watu wa majini wanaoshikilia nyota, nyota ya masomo, nyota ya mafanikio, leo nawapiga, nawaponda kwa jina la Yesu, nawapanda, nawapasua vipande vipande kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Rakatarabababa imakatara yandorobokotorikayaraba irakatarabababa yarakatarabababa. Leo naachia moto wa Roho Mtakatifu, naachia moto leo, naachia moto leo, naachia moto leo, naachia moto leo. Na wakusanya wote walioshikilia nyota, nawapiga, nawapasua vipande vipande, nawateketeza. Leo naachia moto, naachia moto, moto huo udhibiriki ni moto wa Roho Mtakatifu. Nawapiga wote walioshikilia nyota yako, nawaponda, nawaponda leo, nawapasua vipande vipande. Naitaka nyota, naitaka nyota yako, nyota njoo, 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 njoo. Nakata mkono wa kuzimu ulioshikilia nyota yako, naukata, naukatilia mbali, naukatilia mbali, naukatilia mbali kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Leo nawafuatia kwenye mashimo yao, kwenye majengo zao, kwenye mashule zao, nawapiga kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Naitaka nyota leo, naitaka nyota leo, naitaka nyota leo, nyota yako njoo, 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 njoo kwa damu ya mwana kondoo. Nakata baba. Omba kila mtu. Rikatarabababa, yandorobokotorikayaraba, isharababababa, yandorobokotorimayaraba, irakatarabababa, yarakatarabababa, ibabababa. Naachia moto wa Roho Mtakatifu, naachilia moto leo, naachilia moto leo, mbele nipo, nyuma nipo, pande zote nipo. Leo nataka nyota ya mbinguni, nataka nyota, nataka nyota leo. Huyu nakata mwana kondoo. Uso wangu nataka nyota, nataka nyota. Wewe mganga uliyeshikilia nyota yake na kupiga kwa mamlaka ya damu. Shangazi mchawi, nani mchawi, na kupaswa vipande vipande na kukatilia mbali kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Nataka nyota yake, Naitaka leo, naitaka leo. Rakata na baba. Natuma moto kwenye mashimo, natuma moto kwenye mabika, natuma moto kwenye majengo. Moto, moto usiovumilika, moto ya Roho Mtakatifu. Na wakusanya wote kwenye ulimwengu wa roho, na wakusanya leo kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, na wapasua wote. Lete nyota, naitaka nyota yake leo, naitaka nyota yake leo. Rakata na baba. Makatara baba baba. Anza kuitisha nyota yako, usiniangalie. Itisha nyota yako leo. Rakatara baba baba. Rakatara baba baba. Rakatara baba baba. Nataka nyota leo. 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 Nataka nyota. Nataka nyota ya binti huyu. Kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Na wakusanya leo. Kwenye ulimwengu wa roho walioshikilia nyota yake. Na wapiga, na wapasua kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Nyota ya mafanikio. Naitaka nyota.
Wote na kusimwachia nyota yako kwa mamlaka
Shikeni.
kwa mamlaka ya jina la Yesu na wasambaratisha wote.
Naachia moto kwenye mashimo yote, naachia moto, naachia moto kwenye mapango yote, kwenye majengo yote, mahali popote nyota yake inatumikishwa kwa biashara, leo natuma moto, leo natuma moto, leo natuma moto, natuma moto, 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 moto. Nageuza iwe moto, nageuza iwe moto, hewa iwe moto, anga iwe moto. Rakatarabababa, nawapiga wote walioshikilia nyota yake, nawapasua vipande vipande, na wavunja vunja kama makapi walioshikilia nyota. Nyanya mchawi, mjomba mchawi, shangazi mchawi, jirani mchawi, na kupanda na kuvunja vunja leo. Mamlaka ya damu mwana kondoo, leo naitaka nyota, naitaka nyota leo, naitaka nyota, nyota njoo, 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 nyota ya mafanikio, nyota ya mvuto, njoo, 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 njoo kwa damu ya mwana kondoo, nyota ya uzazi, nyota ya ndoa, njoo, njoo kwa damu ya mwana kondoo, njoo, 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 binti njoo, binti njoo, kutoka shimoni njoo, kutoka pangoni njoo. Baba, natuma mashimo, natuma moto kwenye mashimo, natuma moto kwenye mapango yao, natuma moto, natuma moto. Rakatara baba, rakatara baba. Kila mtu omba, wacha kuangalia, omba kwa jina la Yesu. Omba, anza kuitisha nyota yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Shikilia nyota yake leo na kuchinja kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kuchinja na kukatilia mbali leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Leo naitaka nyota, naitaka nyota yake, naitaka nyota leo, naita nyota njoo, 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 binti njoo, binti njoo, binti njoo, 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 njoo kwa damu ya mwana kondoo, njoo kwa jina la Yesu, binti njoo, binti njoo, binti njoo, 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 kila mtu sema njoo. Njoo, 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 kutoka shimoni njoo, kutoka mapangoni njoo, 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 njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya Yesu, njoo, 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 njoo kutoka nyumbani, naipasua jengo lililokushikilia, napasua magereza yaliyokushikilia, naipasua pasua kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, mchawi daktari, mchawi nesi aliyekushikilia, mchawi mama wa kiogoni kwa kiganga, nampiga kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, mchawi nyanya aliyekushikilia, mchawi shangazi, mchawi mjomba aliyekushikilia, nampasua pasua kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, mtu njoo, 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 kutoka shimoni leo nakufuata kwenye shimo waliokuweka, kufuata kwenye mashimo waliokuweka, na kufuata leo, na kufuata kwenye majengo zao, na kufuata kwenye mashimo yao, na kufuata, na kufuata, na kufuata. Shakarabababa, yangorobokotolukayaraba, na wapiga wote waliokushikilia, binti njoo kwa jina la Yesu, binti njoo kwa jina la Yesu, ni watatu, binti njoo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amka na nyota yako ufikie maishani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Sema asante Yesu.
Achia maisha yake, achia maisha yake.
Sema asante.
Nina
Shara bokotorima yaraba. Ira katarababa. Yangoro bokotorima yarabo. Ira rabo shakatarababa. Yangoro mama baba. Yara katarababa. Isharababa baba. Ira katarababa. Yara katarababa. Ima katarababa. Yara katarababa. Walioshikilia nyota yake leo na wapisha kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, wanayetesa maisha yake ili asifanikiwe kazini, na wapiga na wakunja kunja kama mabaki, na wakati ndio leo kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, leo natuma moto kwenye mashingo yao, natuma moto kwenye mapango yao, natuma moto leo, natuma moto leo. Rabababa makatarababa yandorobokotorima yaraba isharabababa rakatarabababa. Leo hakuna pa kupotelea, na wakusanya leo kwenye ulimwengu wa roho. Naitaka nyota leo, naitaka nyota yake, naitaka nyota leo, naitaka nyota leo, naitaka nyota yake leo kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Naitaka nyota, naitaka nyota, nyota yake njoo, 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 nyota ya mafanikio, nyota ya mvuto, nyota ya baraka, njoo, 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 njoo. Naitaka nyota leo, na wapiga wote waliotesa maisha yake, na wapasua vipande vipande, na wakunja kunja kama mabaki, na wakati nyumbani kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Leo naita nyota njoo, naita nyota ya mafanikio, nyota ya mvuto, nyota ya kazi, nyota ya ndoa njema, njoo, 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 njoo kwa mamlaka ya jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Shakatarabo makatarababa yangorebokotorima Isharabababa, rabosakatarababa, yandorobokotorimayaraba, isharababababa, irakatarabababa, yandorobokotorimayarabo, irakatarabababa, irabababababa. Leo nataka nyota yake, nyota ya mafanikio, nyota ya mafanikio leo naitaka. Nataka nyota leo, leo sio ombi, naitaka nyota yake, nyota kwenye mikono hii, nataka nyota leo, nataka nyota leo. Nataka nyota leo kwa damu ya mwana kondoo. Leo naachia moto wa Roho Mtakatifu, naachia moto, moto huu vumiliki, nasambaza moto, moto wenye akili, moto wenye akili, moto wenye macho, nateketeza wote wanaotumikisha nyota yake, na wapiga piga wote, na wakunja kwa damu ya mwana kondoo, na wakati nyumbani wote, rabababa nakatarabababa nakatarabababa. Leo nataka nyota yake kwenye mikono, nyota ya mafanikio, nyota ya mafanikio, rabababa nakatarabababa yandorebekotorima yaraba irakatarabababa yandarabababa. Naitaka nyota leo, naitaka nyota leo, naitaka nyota, naitaka nyota, naitaka nyota, nyota ya mafanikio, nyota ya biashara, nyota ya kufanikiwa maishani. Naitaka nyota, njoo, nyota, njoo, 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 nyota yake njoo, nyota ya mvuto, nyota ya upendeleo, njoo, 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 njoo kwa damu ya mwana kondoo, njoo kwa damu ya mwana kondoo, njoo kwa damu ya mwana kondoo, njoo, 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 njoo kwa damu ya mwana kondoo, njoo kwa damu ya mwana kondoo. Shara baba baba, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na wakati mbali wote wanaotesa maisha yako na wakunja kunja kama mabaki kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Rabakatarababa imakatarababa yanderebokotorimayaraba irakatarababa isarabababa rakatarababa imamababababa rabesakatarababa yarakatarababa rakatarababa. Shara baba baba baba, imakatara baba baba baba, imakotoruma baba baba, imakatara baba baba, yara baba baba baba, rakatara baba shiaraba, yanderebekotorima yaraba. Naachia moto wa Roho Mtakatifu leo, naachia moto wa Roho Mtakatifu leo, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto leo. Naitaka nyota yake ya macho leo, naitaka nyota ya macho, naitaka nyota leo kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Mahali popote macho yake inatumikishwa leo, napiga wachawi wote, napiga watesi maisha yake, na wapaswa vipande vipande kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Naita nyota njoo, naita nyota njoo, naita nyota njoo, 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 naita macho yake njoo, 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 naachia moto, naachia moto leo, naachia moto leo, moto usiovumilika, moto wa Roho Mtakatifu na wakusanya leo kama mabaki, nawapiga kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, na wapaswa vipande vipande. Naita macho njoo, naita yako njoo, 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 njoo kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Nakata mkono wa kuzimu ulioshikilia macho yake, nakata mkono wa kuzimu ulioshikilia maisha yake, na ukatilia mbali kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Naita Sharabababa, yandoromokotolika yaraba, yarababababa, rakatarabababa, irakatarabababa, yarabasakatarababa. Moto usiovumilika, naachia moto wa Roho Mtakatifu. Imeandikwa, je, neno langu sio kama moto, asema Bwana. Vipande, naachia moto kwenye mwili huu, napanda uzima kwenye mwili huu kuanzia utosini hadi miguuni, nang'oa mapando yote ya kichawi, nang'oa mapando yote ya kichawi. Hii makata raba baba, rakata raba baba, yara bosha kata raba baba, mapando ya kichawi kwenye miguu, mapando ya kichawi kwenye miguu, ng'oka, ng'oka mwachia huyu, ng'oka mwachia huyu, ng'oka kwa jina la Yesu. Rama kata raba baba, makata raba baba, ii rakata raba baba, yara kata raba baba, moto baba leo naita nyota yake, nyota ya mafanikio, nyota ya mafanikio, nyota ya mafanikio, nyota ya masomo, nyota ya kufanikiwa maishani, nyota njoo, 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 njoo kwa damu ya mwana kondoo, njoo kwa damu ya Yesu, nyota njoo, nyota njoo, nyota njoo, nyota njoo, nyota njoo, nyota njoo, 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 njoo kwa damu ya mwana kondoo, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, afanikiwe binti huyu, afanikiwe kwenye maisha yake, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, afanikiwe. Rabakatarababa, makatarababa, Sema nataka nyota yangu leo, naitaka, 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 naitaka kwa jina la Yesu, naitaka kwa damu ya mwana kondoo. Nikatarababa, nimakatarababoshiaraba, yandorobokotorimaraba, isharabababa, rabosakatarabababa, ibokotorimarababa, irakatarabababa. Sharabokotorimaraba, yarakatarababa, irebokotorimayaraba. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Naitaka nyota leo, naitaka nyota yangu leo, naitaka nyota yangu leo, naitaka nyota yangu leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naitaka nyota leo, naitaka nyota yangu leo, naitaka nyota yangu leo kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Nawapiga wote wanaofuatia nyota yangu, nawaponda, nawaponda, nawaponda. Nakataa umaskini, nakataa balaa, nakataa magonjwa, nakataa mateso, nakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema nakataa, nakataa, nakataa leo, nakataa mateso, nakataa magonjwa, nakataa balaa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anza kukataa, anza kukataa. Maisha ya umaskini sio ya kwako, maisha ya balaa sio ya kwako, maisha ya umaskini sio ya kwako, maisha ya magonjwa sio ya kwako. Anza kukataa, sema nakataa maisha ya mateso, nakataa, nakataa magonjwa, nakataa balaa, nakataa umaskini, nakataa kutokusoma, nakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nakataa kufilisika, nakataa kufutwa kazi, nakataa leo, nakataa leo, nakataa leo, nakataa leo, nakataa miscarriage, nakataa kutokuelewa, nakataa, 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 nakataa baba, kataa maisha ambayo sio ya kwako, kataa. Imakataraboboshiyaraba yandoromokotolikimakayaraba Katarabababa, imamamamama, raboshakatarabababa. Natangaza ufanikiwe maishani, ufanikiwe maishani, kazi ya mikono yako ifanikiwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Riboshakatarababa, imakataraboboshia raboboshakatarabababa, irakataraboboshiaraba. Nambariki mtoto huyu kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Raboshakataraboboshiaraba. Leo naitisha nyota yako ya mafanikio, nyota ya masomo leo naitaka. Nataka nyota yako ya masomo leo. Nyota inafuatiwa mahali popote leo, naifuatia kwenye ulimwengu wa roho. Nyota ya kufanikiwa maishani, nyota ya masomo leo naita njoo kwa jina la Yesu. Nyota njoo kwa damu ya mwana kondoo, nyota njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa damu ya mwana kondoo, njoo kwa jina la Yesu. Na wapiga wote wanaokufuatia, na wapaswa vipande vipande, na wakati mbali kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natangaza ufanikiwe kwenye masomo, ufanikiwe maishani kwa jina la Yesu, ufanikiwe kwenye elimu, ufanikiwe kwenye maisha yako, afya yako imarike tena katika jina la Yesu. Na wapiga wote wanaokufuatia kwenye ndoto, na wapaswa vipande vipande kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Natangaza ufanikiwe maishani kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rabosha katarababa, mara baba baba baba, ira katarababa baba, ishara baba baba baba, ira kataraboshiaraba. Naachia moto wa Roho Mtakatifu leo, naachia moto wa Roho Mtakatifu leo, naachia moto wa Roho Mtakatifu leo, naachilia moto wa Roho Mtakatifu leo, naachia moto wa Roho Mtakatifu leo, naachia moto leo, naachia moto leo, na wavunja vunja patia nyota yako na wavunja vunja kama makapi, waganga wa kienyeji, wafuga majini, wasoma nyota, wachawi wa kijiji, na wapiga wote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natangaza ufanikiwe maishani, ufanikiwe kwa jina la Yesu. Shamakataraboboshia
Kwa jina la Yesu na kwa damu.
ribo toriba ya rababa ira kataraboboshia raba ima mama baba baba rakataraboshia raba ira kataraboboshia raba roko torima ya raba baba rabo shakatarababa baba ira kataraboboshia raba. Naachia moto wa Roho Mtakatifu ndani yako, naachia moto wa Roho Mtakatifu leo. Riko bobosha katarababa ira katarababa. Wote wanaofunika mafanikio yako, wanaofunika biashara, na wapiga leo, na wapaswa vipande vipande, na wakati miongoni wote wanaozuia baraka zako, wanaozuia mafanikio, wanaozuia hatua zako leo, na wakunja kama makapi, na wakati miongoni wote kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, na wakunja kunja leo, na wapiga, na waondoa zako, na waondoa kwenye hatima zako kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Leo nafunga maisha yako, nanyosha kesho yako iliyopinda, nainyosha leo, nainyosha, nainyosha, natangaza ufanikiwe maishani kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Ufanikiwe, ufanikiwe. Rabobosha mama, mama ya rababa, rakatara baba. Milango yako iwe wazi, milango yako iwe wazi. Nafunga njia zako, nafunga mafanikio yako, nafunga njia za mafanikio yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rabobosha makatara baba yarababa rakatarabobo isharabababa rikatarabababa iborabababa rakatarabababa yarobokotorimayaraba kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Sema kuanzia leo, sema kuanzia leo katika jina la Yesu, nawapiga wataalamu wa kichawi, nawapiga kwa jina la Yesu. Sema kuanzia sasa na wanyang'anya nyota yangu, na wanyang'anya sasa, na wanyang'anya kwa damu ya Yesu. Nyota ya biashara na wanyang'anya, nyota ya masomo na wanyang'anya, nyota ya utajiri na wanyang'anya. Anza kuwanyang'anya sasa, sema na wanyang'anya nyota ya ujenzi, nyota ya biashara na wanyang'anya, na wanyang'anya, na wanyang'anya, na wanyang'anya. Mama rakatara baba, anza kuwanyang'anya, anza kuwanyang'anya kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Na wanyang'anya leo, na wanyang'anya rakatara baba, na wanyang'anya biashara, na wanyang'anya biashara yangu, na wanyang'anya utajiri, na wanyang'anya elimu, na wanyang'anya, na wanyang'anya rikatara baba, na wanyang'anya kwa damu ya Yesu. Mama katara baba, na wanyang'anya leo, na wanyang'anya leo kwa damu ya mwana kondoo, na wanyang'anya, na wanyang'anya rikatara baba, yanderobokotorika na wanyang'anya kwa jina la Yesu, na wanyang'anya leo rikatara baba, anza kuwanyang'anya, anza kuwanyang'anya rikatara baba, yandara baba baba, rakatara baba baba. Wale ambao mnaombea huko nyuma, waleteni huku mbele, waleteni hapa kwenye madhabahu kwa jina la Yesu. Shakatarabobo imakatara baba baba yandorobokotorikayaraba. Maana nataka kila mtu aanze kuomba, nyota ya biashara, nyota ya mabaraka, nyota ya viwanja, nyota ya magari, nyota ya biashara. Anza kunyang'anya, anza kuitisha nyota yako. Kila mtu anza kuitisha, sio saa ya kusimama, anza kuwanyang'anya. Ima katarababa, ndio anza kuwanyang'anya, anza kuwanyang'anya, anza kuwanyang'anya, anza kuwanyang'anya. Rakatarababa, makatarabasha katarababa, ila katarababa. Anza kuwanyang'anya kwa damu ya mwana kondoo. Nyang'anya, nyang'anya, nyang'anya. Wote waanze kufunguliwa walio mbele. Ima katarababa, ndio baba baba. Anza kuwanyang'anya, anza kuwanyang'anya, anza kuwanyang'anya, anza kuwanyang'anya. Saidieni hiyo mumlete mbele. Rakatarababa. Viongozi wako wapi hao wamama hao? Shara bokoto limayaba, ishara baba baba, rikatara baba, mleteni mbele huyo, rabosha katara baba. Anza shara boboko limayaba baba, ila katara baba. Nageuza hadi moto, nageuza hadi moto, hewa iwe moto, hewa kila kitu iwe moto, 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 moto. Leo naitaka nyota, naitaka nyota, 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 lazima irudi, iwe kwa nyumba ya mtu, lazima irudi, iwe kwenye biashara. Leo naitaka nyota, leo naitaka nyota, leo naitaka nyota, nyota hii lazima irudi, lazima irudi, lazima irudi.
Toka katika Yesu. Fuata mahali popote ulipo na kupisha.
Rimakatarabobo. Sema nataka nyota, nataka nyota, nyota yangu njoo, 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 njoo kwa damu ya mwana kondoo. Naita nyota, naita nyota kwenye mashimo yote, natuma moto, natuma moto kwenye mapango, natuma moto kwenye mapori. Rabababa. Rikatarababa, ikatarababa. Leo nataka nyota, naitaka nyota leo, naitaka nyota leo, naitaka nyota, nyota njoo, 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 nyota ya mafanikio, nyota ya ndoa njema, nyota njoo, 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 njoo. Rabababa, nakatarababa, naachia moto leo, naachia moto leo, naachia moto, naachia moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu, moto wenye akili, natafuna tafuna wachawi wote, natafuna tafuna wote walioshikilia nyota, na watafuna tafuna kama makapi leo, na watafuna tafuna. Naita nyota njoo, naita nyota njoo, naita nyota njoo, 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 nyota njoo. Kila mtu sema njoo, sema njoo, sema njoo, sema njoo. Rabo shaka baba, marabo shaka baba, ila katara baba. Njoo, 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 njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya Yesu. Kila mtu sema njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Anza kuita nyota, rita mama, makatara baba, nyangoro baba, rita ya baba, ishara baba, makatara baba, ila katara baba. Njoo, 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 nyota njoo, nyota njoo, nyota njoo, nyota njoo, nyota njoo. Sema nyota ya baba wangu njoo, nyota ya mafanikio njoo, nyota ya elimu njoo, nyota ya safari njoo, nyota ya baraka njoo, nyota njoo, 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 njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya Yesu, nyota yangu njoo, nyota yangu njoo, nyota ya ushindi, nyota ya biashara, tawala, njoo, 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 njoo kwa damu ya Yesu, nyota yangu njoo, nyota yangu njoo, nyota yangu njoo, nyota yangu njoo. Sema nifanikiwe maishani, nakataa umaskini, nakataa kuombaomba, nakataa, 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 nakataa kwa damu ya Yesu, nakataa, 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 na mama, nakataa na baba, nakataa, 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 nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa damu ya mwana kondoo, nakataa leo, nakataa kuishi maskini, nakataa leo, nakataa kwa damu ya Yesu. Leo naitaka nyota, naitaka nyota yangu, naitaka nyota nifanikiwe, nyota njoo, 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 nifanikiwe maishani, nitajirike maishani, nitajirike mimi. Nakataa kuombaomba, nakataa kuishi kwa nyumba ya kukomboa, nakataa, nakataa, nakataa. Hii sio maisha yangu. Leo naitaka nyota yangu, lazima niinuke, lazima nibarikiwe, lazima nitajirike, lazima kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo.
Walio mashimoni njoo, walio kwenye majengo njoo, walio kwenye mapori njoo, walio kwenye vitanda njoo, walio kwenye mapango njoo, juu ya mti njoo, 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 njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya Yesu, njoo. Sema njoo, sema njoo, sema njoo, sema njoo. Kutoka kwa nyumba njoo, kutoka kwa kitanda njoo, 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 njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya Yesu. Na wapiga wote wanaomshikilia, na wapiga wachawi wote, washirikina, waganga wa kienyeji, na mpiga mchawi mwanamchawi nasi, na mpasua vipande vipande, na mkati pembeni, daktari mchawi, mwanamke mchawi, ili baba baba baba, baba, mwanamke mchawi anayetesa maisha yake, na mpanda kwa jina la Yesu, na mpasua vipande vipande, ramamama, nakatara baba, na mvunja vunja kama mabati, na mchinja kwa mamlaka ya jina la Yesu, na mchinja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema na mchinja kwa jina la Yesu, sema na mchinja mwana biashara mchawi, na mchinja kwa jina la Yesu. Mwanamke mchawi, mwanamume mchawi, mtoto mchawi, mwana biashara mchawi, nesi mchawi, daktari mchawi. Imeandikwa, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Na leo kwa damu ya mwana kondoo na kutangazia wewe mtesi wa binti huyo, leo kwa damu ya mwana kondoo kwenye madhabahu hii inayoitanishwa na Yesu Kristo, madhabahu ya ufufuo na uzima, na kutangazia leo kifo simtese tena kwa jina la Yesu. Binti njoo, amka na uwe mzima na ufanikiwe maishani kwa jina la Yesu. Anayekufuatia tena na mkate mbali kama makapi. Na binti leo amka kwa jina la Yesu Kristo. Yote naye tena sema ing'ae, sema ing'ae, sema ing'ae kwa jina la Yesu. Sema kuanzia sasa, watesi wa maisha yangu na wapasua, na wavunja, na wachinja kwa jina la Yesu. Sema kuanzia leo natangaza sitateswa tena kwa jina la Yesu. Watesi wote wa maisha yangu na wapasua vipande vipande, na ninawanyang'anya nyota yangu ya mafanikio, ya mafanikio, ya utajiri, ya masomo, ya maisha mema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mtu sema amen. Sema amen. Shangilia Bwana Yesu sasa na makofi mazuri. Naomba tukae kidogo. Subiri kabla, inua mikono yako kwanza nikubariki. Inua mikono yako nikubariki. Alafu utasikia neno moja kutoka kwa askofu wetu, sababu nimejua kuna jambo tu, angalau atusalimie. Amen. Amen. Inua mikono yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mtu huyu ambao leo nyota yake imerudi. Naomba akafanikiwe kwenye maisha yake. Wote ambao wametesa maisha yake miaka mingi, kwa jina la Yesu na watangazia leo hawataiona nyota hiyo katika jina la Yesu Kristo. Ninawapiga wote watesi wa maisha yake, na waponda na wapasua kwa jina la Yesu, na wanyang'anya nyota zao, na wanyang'anya nyota. Aliyeiba nyota ya kinywa na mnyang'anya, aliyeiba nyota ya mafanikio na mnyang'anya, aliyeiba nyota ya akili ya mtu huyu na mnyang'anya, aliyeiba nyota ya ndoa yake na mnyang'anya, aliyeiba nyota ya elimu na mnyang'anya, aliyeiba nyota ya maisha mema, ya mafanikio, ya udaktari, ya maisha mema na mnyang'anya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na ninatangaza ya kwamba yeyote awe mchawi awe mshirikina, kuanzia sasa nampiga, nampasua, namvunja vunja, namkatilia mbali kwa jina la Yesu Kristo. Na kuanzia sasa ninatangaza kama vile imeandikwa kwenye kitabu cha Hesabu 23 mstari wa 23, Hakika hapana uganga juu ya Israeli wala uchawi juu ya Yakobo. Natangaza adhuhuri ya leo ya kwamba mtu huyo atafanikiwa. Hakuna uchawi juu yake, hakuna uganga juu yake, maana yeye ni Yakobo wa Bwana, Israeli wa Bwana, na atafanikiwa maishani, atafanikiwa chochote atakachokifanya na mikono yake kifanikiwe. Mahali atakapokanyaga na miguu yake amepewa kumiliki, na mahali popote ataenda shule kusoma afaidike, asome na aelewe masomo. Atakayetafuta kazi wiki hii aipate, atakayeanza biashara wiki hii afanikiwe, atakayetafuta kibali kwenye kazi aipate kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Na wapiga walao mazao yake, na wakati mbali, na wapunja punja wavisiaji wote, washirikina na waganga, mashetani wa kila aina, na wapiga machoka wote, mizimu ya ukoo, teketea wote, teketea, teketea, teketea kwa jina la Yesu, machoka wote, majini, mashetani wa kila aina, mizimu ya ukoo, nayafyatua, nayateketeza, nayaangamiza kwa mamlaka ya damu ya Mwana Kondoo. Na leo natangaza baraka, natangaza ushindi, natangaza amani ya Kristo idumuyo kuliko mawazo yote ya wanadamu, ijae kwenye mioyo yao kuanzia sasa. Wiki hii yote mtu afanikiwe, awe na amani, awe na furaha katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila mtu sema amen. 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 Mpe